Kumbuka tulichokizungumza kwenye, nilikuwa nakupitisha nakupa kama summary hivi kwenye sehemu ile ya kwanza. Bila baraka ya Mungu kutenda kazi katika maisha yako huwezi kutawala mazingira yako. Sawa? Sawa? Huwezi, utasota tu. Tunakwenda sawa? Sasa tusome mistari miwili haraka haraka. Twende Galatia 3. No, kabla ya Galatia 3 twende Waefeso mlango wa kwanza na mstari ule wa 3. Anasema, atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Sasa tafsiri nazo zinakuwa ngumu saa nyingine, kwa sababu wengine wa Efeso 1:3 wanaweka baraka kama vile ni wingi. Lakini kwa Kiingereza anasema blessed be God and the Father of our Lord Jesus Christ, hii ni NKJV, who has blessed us with every spiritual blessing, kwa sababu baraka ni moja. Sawa? In heavenly places in Christ Jesus. Kwa maneno mengine, kwa sababu ya kuunganika kwetu na Yesu Kristo. Nikisoma kwenye Biblia Habari Njema anaweka vizuri, anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana katika kuunganika na Kristo ametubariki kwa kutujalia zawadi zote za kiroho. Alafu anasema mbinguni. Katika ulimwengu wa roho. Tuko sawa? Kwa lugha nyingine, kwa sababu ya wewe kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu ya wewe kuungana na Yesu Kristo, umepatiwa kila kitu cha kukuwezesha wewe ukaishi maisha sawasawa na ambavyo Mungu amekusudia. Na Mungu lengo lake kati ya mambo mengi ambayo anataka, sio tu kwamba anataka uwe na afya pamoja na ustawi, lakini anataka uwe tajiri sana. Sasa kuna watu wakisikia tunazungumza haya mambo wanakasirika, lakini wao wa kwanza ndio kusema wanahitaji. Sawa? Sasa haya mambo hizi sio nini? Nielezeje? Sio Biblia ni neno la Mungu. Huwezi ukapita humo ndani ukachagua kipi nataka kukikubali, kipi sikikubali. Tuko sawa? Unajua siku moja nilikuwa natafakari, alafu napiga piga story na baba. Nikafika mahali nikamwambia unanivuruga. Shida ni kwamba kwa Mungu ukimwona Mungu mkubwa anakuwa mkubwa. Ukimwona kuwa ni mdogo anakuwa mdogo. Ukimwona anaweza anaweza, ukimwona hawezi hawezi. Sasa wakati najua sio njema sana.
Yaani kila kitu ulichonacho kwenye maisha yako sio kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu ya wewe. Na ndio maana ibilisi muda wote anashambulia kufikiri kwako. Muda wote anapambana na kufikiri kwako. Sasa nafahamu wako watu wanafundisha ustawi sijui nini alafu wanatapeli watu hela. Lakini haina maana tukatae kujifunza habari ya ustawi na kufanikiwa kwa sababu tu kuna watu wanakosea. Tukienda na huo mchezo, siku akatokea jamaa wanazungumza habari za Yesu kwenye masinagogi yao, tunaacha kutumia jina la Yesu, tunaacha kumwamini Yesu. Ha? Sasa tuendelee. Kwa anasema umebarikiwa, umewezeshwa kwa uwezo wote wa kiungu kufanikiwa katika maeneo yote. Hakuna eneo lolote wewe sasa hivi utaamua kulitilia maanani ukaamua kulifanya usifanikiwe. Hakuna, haiwezekani. Si lazima uanze kuwa na huo mtizamo. Napendaga mifano si ukitaka neno la Mungu lifanye kazi kwako, mitizamo miwili. Moja ni wa Bwana Yesu alizungumza katika Luka 18. Una haja ya kwenda. Mwanamke yule mjane ameenda kwa kadhi ambaye ni dhalimu. Akamwambia nipatie haki yangu. Biblia inasema kadhi alivyomwangalia yule mama akasema, japokuwa mimi simchi Mungu, lakini ili huyu mama asije kunisumbua, ngoja nimpatie haki. Maana kuna namna ambayo aliangalia kwenye uso wa yule mama akajua nikimwambia leo hapana, kesho anarudi. Na kama ilikuwa ni asubuhi, anajua kwamba sio tu kwamba mchana atarudi na jioni atarudi na kesho atarudi. Kwa hiyo ngoja nimalizane naye. Kwa hiyo na wewe lazima katika haya mambo ya Mungu uwe serious, na kama Mungu amesema ukakubaliana nayo, jibu lingine lolote, wazo lingine lolote usikubali. Si ndio? Mwingine anayempenda ni Mwalimu Nyerere. Anasema tunataka kiongozi ambaye akisema anachukia rushwa, tukimwangalia usoni tuone kweli anachukia rushwa. Si ndio? Kwa hiyo na wewe lazima ufike mahali kwamba ibilisi akikuangalia usoni ajue kweli unamaanisha, sio unababaisha. Kwamba umewezeshwa kwa uwezo wote wa kiungu kufanikiwa. Kwa lolote utakaloamua kulifanya, maana yake lazima lifanikiwe. Usikubali wazo lingine lolote linalosema kinyume na hiyo. Na sasa ingine sisi tuna Ukristo yoyo. Najua mara kadhaa nimeshapata changamoto za hapa na pale. Naamka labda nakuta na kiuvimbe mahali ama sijui na kitu gani kiko kwenye mwili wangu. Huwa nazungumza nacho. Nasema wewe hutaki kuwa hapa, na kulaani na kuamuru ufe. Kila siku nikikigusa nikikisikia na kulaani ufe, na kulaani ufe. Na vyote huwa vinaondoka, haviachi kutii. Kwa sababu gani? Yesu alisema ukisema vitatii.
Amen.
Kwa hiyo na wewe umewezeshwa. Kwa habari ya kushindwa haipo.
Amen.
Okay. Kama umewezeshwa kwa uwezo wote wa kiungu kufanikiwa, alafu unataka kufanya biashara yako, labda unataka kulima maparachichi, alafu ibilisi anakuambia utapata, nakuja wazo, utapata hasara. Hii itafeli kama ile biashara ya sungura. Hilo wazo limetoka wapi? Mungu baba yako hawezi kuambia utafeli. Amesema kila utakalotia mkono litafanya nini? We mtizamo wako ukoje? Ha? Si lazima ufike mahali uaminie baraka ya Bwana katika maisha yako kiasi kwamba uwe una confidence kwamba nikiwa nimelala ama nikiwa macho mshiko unaingia. Okay, nimeongea haraka sana utajisikia. Wengine naona wanapowaza, wasema mtumishi nikiwa macho yenyewe mshiko tabu kuingia. Sasa wakati si lazima ufike mahali utengeneze ujasiri, either uko macho, either unalala, either unatembea ama umekaa, mshiko unaingia. Anza kusema hivyo ndivyo itakavyokuwa. Tena Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3 anasema kwa kuwa uweza wake, yani wa uungu, umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Kwa anasema uweza wa kiungu ambao hiyo nguvu ya kupata utajiri, tutaangalia muda sio mrefu, imekupatia kila kitu cha kukuwezesha wewe kuishi maisha ya ushindi na ustawi na maisha ya utakatifu. Huna upungufu wa aina yoyote. Mwambie mwenzio huna upungufu wa aina yoyote. Kwa Kwa hiyo hii nguvu ya kupata utajiri inayozungumza katika Kumbukumbu la Torati 8:18 leo hii itakapoachiliwa na kuingia ndani ya maisha yako, maana yake ni kwamba itakuwezesha na kukufanikisha katika maeneo yote. Itakupatia kila kitu ambacho unakihitaji ili hilo unalotaka kulifanya liweze kufanikiwa. Kumbuka tuliona sifa ya baraka. Anasema inazalisha, inazidisha, si ndio? Mpaka unafika mahali unatiisha kila kitu. Kwa hiyo hii nguvu inavyoingia haijui kitu kingine chochote zaidi ya kufanya hivyo. Na mimi si kanisani kutumekuaje? Okay, naomba nikuulize swali. Nikakupa sasa hivi sumu ya mamba ama sumu ya nyoka ukanywa, inasemaje? Unajua, ngoja nipumzike pumzike kidogo, nitaanza kufanya kazi saa 9 hivi. Ha? Mbona mjibu? Yaani ukinywa sumu ya nyongo ikiingia ndani nga inaanza kufanya kazi unless wewe umeokoka na unaamini alichokisema Yesu. Otherwise unaondoka. Ingine hata hawajasikia nimesema nini? Si alisema hata mkinywa vitu vya kufisha havitawadhuru, hata mkila. Maana unless wewe unaamini alichokisema Yesu, otherwise sumu ikiingia wala haisubiri sekunde, inaanza kufanya kazi immediately. Kwa hiyo na baraka ya Bwana na nguvu ya utajiri inapokuja ndani mwako haisubiri, inaanza kupiga kazi. Si unahitaji wewe unafikiri kilokole tu ndio uone kwamba bado. Bado mpaka niangushe nani, bado mpaka nifunge nani, bado mpaka nijitenge na nani, bado. No, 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 no. Hii kitu imetengenezwa ndivyo ilivyo. Asili yake na nature yake ndivyo ilivyo. Ikiingia haijui. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama oye. Nani amewahi kupika mandazi hapa? Ukichukua ule unga ukaukanda, ukaongeza kale kajamaa kanaitwa amira, nini kinatokea? Eh? Eh? Inafanya nini? Okay, nani aliwahi kuweka amira badala ya unga kuumuka ukawa mdogo? Eh? Ama ukaumuka alafu ufika katikati ukabadilisha mawazo ukasema sio leo. Si ndio? Bwana Yesu anasema ufalme wa Mungu ni kama nini? Amira. Kwa hiyo na baraka ya Bwana ndivyo ilivyo. Ikiingia mahali maana yake haijui kitu kingine chochote zaidi ya kufanya hicho ambacho imeumbwa na imetengenezwa kufanya. Naomba liingie akilini hilo. Ndio maana baada ya hapo unatakiwa uondoke unakenua, hata tukikufuma umelala usiku unakenua. Wengine tukija tukawatembelea usiku mmelala mmenuna. Yaani umenuna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali linakuja, tunafanyaje fanyaje ili baraka ya Bwana ambayo imeachiliwa katika maisha yetu kututajirisha, ili nguvu ya kupata utajiri ambayo tunaipokea leo hii iweze kutenda kazi katika damu na nyama, tunatakiwa tufanye nini? Tunaenda sawa? Nafasi yetu ni ipi? Tunaelewana? Manake unless una akili kama ya Bwana Yesu asifiwe, kama ya mlokole, ama una akili kama ya mtu mwenye anajifunza neema. Maana hawa ndo makundi mawili yenye shida. Wanaamini unakaa tu, si ndio? Mbona kama hamtaki tena? Kwamba Yesu alishamaliza kila kitu pale msalabani, kwa hiyo sasa hivi tunafanya nini? Tunakaa tu, haleluya. Yaani tumekuwa kama mateja yani. One day na siku zinafanya nini? Ngoja niwape story hii. Unajua mimi nilianza kujifunza neema mwaka 2009. Ndio nilianza kushtuka shtuka kuna kitu. Na hapo ilikuwa ni kwamba nimesomaga vitabu vya vinaitwa nini, Rhapsody of Realities vya Pastor Chris Oyakhilome. Alafu nikaanza kuona lugha yake tofauti. Huyu lugha ya huyu mtumishi tofauti na watumishi wengine. Sasa uzuri nilikuwa sijakaa sana kwenye cycle za wapendwa. Sasa lugha yake iko tofauti. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu amenijalia navyoishi, natafuta, nikasema nataka kujua kitu gani ambacho Bwana anajua kinamfanya aandike anavyoandika. Kwa hiyo nikaanza utafiti. Natafuta kujua anajua nini. What does he know? Mpaka anasema haya. Ndio nikaenda na safari yangu ni ndefu kidogo. Baadaye nikagundua. Tena huwezi amini yani. Alinisaidia kuanza kujua kwamba neema ni dini ni Mwalimu Mwakasege.
Alinisaidia kuanza kujua ufalme wa Mungu ni dili ni Mwalimu Mwakasege. Mimi nikaendelea nayo, yeye akakata kona. Huwezi amini hata alinifundisha kwamba dhambi ni moja tu, ni Mwalimu Mwakasege mpaka 89. Lakini bado analia rehema uwanjani leo hii. Na wakati mimi nilipata ufunuo nikausimamia tangu wakati huo. Kutoka kwake. Aya, alikuwa anafundisha, mimi ndio semina yangu ya kwanza nimeenda Elite Cinema, nimepelekwa na binamu yangu. Anapiga chaponi okoke. Ni mgumu wakati huo kama, lakini nikaondoka na ufunuo. Okay, tuendelee. Kwa hiyo nikaja nikafunga dishi, nikawa natafuta watu zile vitabu vya neema hakuna, wanaofundisha neema ni wachache mno. Nikaja nikakutana na bwana mmoja anaitwa Prophet Kobus van Rensburg, anagonga grace yani mpaka unasikia ukai kwenye kiti yani. Nikasikia raha, nikaanza kushinda hapo. Lakini wakati huo nimeshaanza kujifunza kwa mzee David Oyedepo, kwa Pastor Chris naangalia. Then mpaka kesho hamna mwalimu aliyekuwa mzuri kama Dani Prophet Kobus. Yaani amenipeleka matawi ya. Actually ninavyofundisha, ninavyoflood vitu vingi style nimetoa kwake. Lakini mama yangu hakuzaa mjinga. Nikaanza kuwa mdadisi. Nikaanza kuangalia washirika wake walivyo. Alafu nikawa naangalia na washirika wa Oyedepo. Huyu jamaa ufunuo mwingi watu kidogo. Kwa Oyedepo ni neema yenye mtulinga, lakini watu wanaenda. Watu wanastawi. Watu wanafanania. Sawa na mapungufu yake na nini, lakini huku inaeleweka walau. Lakini huku na wala ni prophet tu anachanja mbuga. Yaani ikifika kwenye matoleo anakamua pale, anaelezea mpaka unamhurumia. Wakati kwa Bishop Oyedepo akisema tu kwamba Mungu amesema tununue ndege Jumamosi tutakuwa tuna sadaka maalum, wanatoa hela na pitiliza na bakia change kama dola milioni 1.5, dola milioni 2. Sawa? Kwa hiyo najua staili zote. Kwa hiyo unisikize ninachosema leo. Sawa? Najua pande zote. Sawa? Usije wakati tumepata ufunuo wa neema hapa, kwa sababu nawaandaa, maana kuna mambo nayaleta, atakuwa wengi wenu, wengi mtameza, wengine mtashindwa kumeza, lakini mwambie mwenzio kaa mkao. Kwa hiyo kama tumepatiwa kila kitu, tunabarikiwa kwa kila kitu, tuna nguvu ya kiungu ya kutupatia kila kitu, maana yake ni kwamba leo tutapata power, nguvu ya kupata utajiri. Lakini nawezaje kuifanya hicho ambacho Yesu Kristo amenifanyia, hicho ambacho ni cha kwangu katika ulimwengu wa roho, kidhihirike katika damu na nyama? Hilo ndo swali la msingi lililoko hapa. Je, nina sehemu ya kufanya? Na nilikuwa nazungumza kwa habari ya watu wa neema, maana kuna saa nyingine wamejidanganya kana kwamba nasoma nikipata ufunuo nafanya huyu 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 huyu, namshirikisha na jirani huyu huyu huyu, alafu nategemea kwamba kupata ufunuo maisha yatabadilika. Hatua ya kwanza, tunatafuta namna ya kufanya vidhihirike, si ndio? Hiyo baraka ya Bwana ambayo ni nguvu ya kupata utajiri ilete matokeo katika damu na nyama. Jambo la kwanza la kuzingatia. Sawa? Baraka inatenda kazi kupitia imani. Sawa? Ama nguvu ya kupata utajiri inatenda kazi kupitia imani. Tuko sawa? Kwa hiyo lolote tunalojifunza hapa leo hii, ili liweze kuwa halisi, imani yako lazima ihusike. Tunakwenda sawa? Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika wa kile ambacho Mungu amesema. Sawa? Sawa? Kwa hiyo twende Wagalatia 3. Tutafika tu sasa hivi. Wagalatia 3:7 anasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Kwa maneno mengine anasema wale walio wa imani, wale ambao imani yao imejikita kwa Yesu Kristo, hao ndio wana wa Abrahamu. Alafu anasema, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hiyo kwa kuwa baraka inapatikana kwa imani, maana yake ni dhahiri kwamba baraka inatenda kazi kwa kutegemea nini? Imani. Na imani nini? Imani ni kuwa na uhakika, wa kile ambacho Mungu amesema. Kama Mungu amesema kwamba wewe ni tajiri, lazima ukubali kwamba wewe nini. Kama Mungu amesema nitakufanyia kitu fulani, lazima ukubali kwamba Mungu atafanya hicho kitu alichokisema. Sawa? Ama si sawa? Okay. Kumbuka Waibrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini yuko na kwamba huwapa nini? Thawabu. Sasa nifafanue, anavyosema kwamba yuko, hajasema kwamba uamini kwamba kuna Mungu. Anasema you must believe that he is, not that he exists. Vitu viwili tofauti. Kwamba yuko hapo na kwamba hicho kilichokufanya uende kwake utakipata. Na kwa maana hiyo, kama leo hii mimi na wewe tunapokea nguvu ya kupata utajiri, kwa kuwa Mungu ni mwaminifu na kwa kuwa Mungu ana uwezo wa kutekeleza hicho ambacho amekisema, lazima nifanye maamuzi leo kwamba hii nguvu itakapoingia ndani mwangu, nikitoka hapa ninajua kwamba ninajua kwamba ninajua kwamba ninajua njia ni moja, na hiyo njia ni mimi kuwa tajiri sana. Haijalishi mazingira anasema nini, haijalishi watu wanasema nini, haijalishi akili yangu inaniambia nini, haijalishi sijui MPesa yangu, TIGOPESA yangu inaniambia nini. Nachojua ni kitu kimoja, yeye amesema, mimi nimekubali, power inaingia kazini. Tunaelewana ama tuelewane? Yeah? Tunaenda mzuri. Hebu tusome mstari wa 13 hadi wa 14, Galatia 3:13 hadi 14. Chap. Tuko kwenye point namba 1 hapo, kwamba baraka inatenda kazi kwa imani. 1 2 3 twende. Kwa hiyo anasema baraka ya Abrahamu imekuja kwako kwa njia ya nini? Ya imani. Na kwa maana hiyo itafanya kazi kwa njia ya nini? Tunaenda sawa? Ama tuendi sawa? Bwana Yesu asifiwe. Si lazima ufike mahali ukubali kwamba umebarikiwa. Hebu mwambie mwenzio breaking news. Mimi nimebarikiwa. Mwambie tena mimi nimebarikiwa. Mwambie nina uhakika kwamba mimi nimebarikiwa. Kwa sababu Mungu amesema hivyo. Unakubali au ukubali, mimi nimebarikiwa. Unataka au hutaki, mimi nimebarikiwa. Unaona hauoni, mimi nimebarikiwa. Imagine ungekuwa unajiambia hivyo asubuhi. Imagine umeamka asubuhi unasoma mbele ya kioo, unasema huruma, wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Umebarikiwa uingiapo, umebarikiwa utokapo. Imagine. Baada ya kuamka asubuhi. Kwani usikite? Kwa hiyo Biblia inasema kama mlivyompokea Kristo Yesu, enendeni hivyo hivyo katika yeye, wenye shida na kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba okay, kama baraka inafanya kazi kwa imani maana yake nini? Kuna mambo kadhaa. Twende Wakorinto wa pili 4:13. Wakorinto wa pili 4:13 chap tusome. Hehe. Inasemaje? Wakorinto wa pili 4:13. Ngoja wengine hawajafika. Wakorinto wa pili 4:13. 1 2 3 twende. Ehe. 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 Ehe.
Kwa hiyo kwa lugha ya haraka haraka, baraka inatenda kazi kwa kufanya nini? Kwa kuamini, alafu nafanya nini? Na kwa kusema. Kuamini tu haitoshi. Wengine mnasema naamini, naamini mimi nimebarikiwa, naamini mimi nimestawi, muda wenyewe umeufunga. Anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa mtu ukiri hata kumiliki. Kwa hiyo imani inatendaje kazi? Unaamini alafu unafanya nini? Kwa hiyo kama wewe unaamini umebarikiwa, unafanya nini? Unasema. Kwa sababu gani? Kinywa cha mtu ya nini? Utamka nini? Ya ujazayo nini? Moyo wake. Si lazima uchukue juhudi za makusudi. Ukiamka asubuhi lazima useme. Napenda sehemu moja anasema kwenye Mithali 18:21. Anasemaje? Twende Mithali 18:21. Mithali 18:21. Haya, ngoja tusome wote. 1 2 3 twende. Na wao wapendao watakula nini? Mwambie mwenzio unakula matunda yako sasa hivi. Maana yake nini? Zingatia, amesema utakula matunda yake. Maana yake nini? Kila unavyozungumza maneno yako ni mbegu, unapanda mti. Alafu baadaye utavuna matunda utakula. Kwa kiwango chochote, staili yote ya maisha ulionayo sasa hivi ni problem. Kwa hiyo anasema uzima na mauti viko wapi? Katika ulimi. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati 30:19, Mungu anasema nazishuhudia mbingu na nchi leo hii. Nimeweka mbele yako nini? Uzima na nini? Na mauti. Baraka na nini? Na laana. Basi chagua nini? Uzima. Ukaishi wewe na nini? Na uzao wako. Kwa hiyo kama uzima unachaguliwa kwa kusema na baraka Kwa hiyo lazima uongee sana. Na bila kusema umiliki. Mwanamke yule mwenye tatizo la kutokwa na damu miaka 12 aliposikia habari za Bwana Yesu akasema nitapita kwa nyuma, najua nikishika pindo la vazi lake tu nitapona. Kwa hiyo alisikia, akaamini, akasema, akachukua hatua. Kwa hiyo unatakiwa kufanya nini? Uamini, useme. Unatakiwa usikie, uamini, useme, uchukue nini? Ndio maana nakwambia sikiliza tena na nini? Na tena na nini? Si wewe huwezi kujua kinachoendelea. Kadri unavyosikiliza kuna vitu vinarekebishika ndani mwako. Daudi alivyomfuata Goliath akumfuata mdomo umefunga, si ndio? Akasema wewe Mfilisti usiyetahiriwa, wewe unayetukana majeshi ya Bwana, leo hii nakata kichwa chako leo, si ndio? Ameenda akiongea, hakwenda kimya. Hakuwa anasema na tayainua macho yangu. No, alienda anaongea naye. Kwa lazima na wewe ujifunze kuongea. Na tutakupa vitu vya kuongea, na nategemea mtaongea. Baada ya semina nategemea utaongea. Yaani utaongea mwenyewe. Utaongea ukiwa chumbani, utaongea ukiwa bafuni, utaongea ukiwa sebleni, ukiwa barabarani. Yaani utaongea. Yaani utaongea. Mwambie mwenzio utaongea. Hata kama hupendi kuongea utaongea. Vitu vyote unazungumza, lakini ikifika kwenye mambo ya kukusaidia wewe mwenyewe usemi. Mwambie utaongea. Sasa sikiliza kitu kimoja. Sema muda huko mbele tutaendelea, ukija tutaendelea kufafanua hichi ninachokizungumza. Lakini angalia, Mungu anasema amekuita wewe uwe baraka. Na baraka inaachiliwa kwa kusema. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba anatarajia na anategemea kwamba wewe ndo ubariki mambo yako. Kama ardhi ililaaniwa inaweza ikabarikiwa. Si ndio? Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Hamjasoma hiyo? Si ndio? Mwanzo 3. Kwa hiyo kama ardhi inalaaniwa inaweza kufanya nini? Ikabarikiwa. Kwa hiyo ina maana kama ardhi ni kitu inaweza ikabarikiwa kwa maneno, maana yake kila kitu kinaweza kukabarikiwa kwa nini? Kwa hiyo maana yake nini? Ulitakiwa ukiamka asubuhi uanze kubariki biashara yako. Come on now. Si ndio? Kwa wale wanafunzi ukiamka asubuhi unasema, yani unajitaja unasema, si ndio? Watu hawataki tena.
Ukiamka unasema Nathan, wewe ni genius. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Yaani wewe ni kipango unakata nyanga mpaka watu wanashangaa yani kwa sababu ni mbarikiwa wa Bwana. Si amthubutu kujiambia namna gani nikifeli je, kwa nini ufeli? Maneno yako ni maneno si umeitwa uwe baraka kwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu anategemea kwamba wewe uwe baraka kwenye biashara yako. Si imani ni kuwa na uhakika. Muda uruhusu leo, lakini nenda kasome. Isaka akambariki Yakobo. Exactly baada ya kumbariki Yakobo, Mungu akamtokea Yakobo. Mungu anarudia kusema exactly maneno ambayo yalisemwa na Isaka. Mungu anarudia kufanya katika maisha ya Yakobo exactly mambo ambayo yalitamkwa na Isaka. Kwa hiyo na wewe unapoanza kubariki, ukiamka useme hii nyumba imebarikiwa, watu wote walio katika hii nyumba wamebarikiwa, kila kitu chetu kimebarikiwa. Si anza kutamka namna hiyo. Okay, unasema sio nyumba, chumba. Anza na chumba. Si lazima uanze kutamka namna hiyo. Kwenye biashara yako lazima utamkie hii baraka, nani, biashara imebarikiwa, duka langu limebarikiwa, si ndio? Duka langu linaleta faida sana, wateja wanaongezeka sana, vitu vinajaa sana, kila mtu, wauzaji wa jumla wote wanataka kunikopesha. Come on. Okay, hata wataki tena. Si lazima uzungumzie biashara yako namna hiyo. Za mihangaiko. Si lazima ujifunze kubariki. Si wewe ndio baraka. Una dili yako, useme na dili yangu sijui kama itafanyika. No, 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 no. Sema mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Hii dili lazima ifanikiwe. Bwana ameileta. Baraka ya Bwana imetengeneza favor. Dili imekuja mbele zangu. Baraka ya Bwana naiachilia, naenda kazini. Hii kitu lazima ifanikiwe. Hataki tena. Inaeleweka? Jumapili ijayo tutaendelea na hii somo. Ngoja tu. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa nikakwambia unasikia, unaamini, unakubaliana, unafanya nini? Unasema, alafu unachukua nini? Hatua. Twende Yakobo 2:22. Okay, tunafahamu ukianza mstari wa 18, Abrahamu amwambia amtoe Isaka sadaka kuteketezwa. Akamtia kwenye madhabahu, mnafahamu story ilivyokuwa, si ndio? Mstari wa 22 anasema waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Sawa? Anasema Yakobo anasema kwamba imani siku zote inafanya kazi ikishirikiana nini? Na matendo yako. Sasa hapa hazungumziwi matendo mema. Sasa najua nikisema matendo, wataalamu wa kwenye neema wanapata shida. Wanasema wanataka kuleta works. No, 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 no. Haya ni matendo ya imani. Matendo yanayokataliwa kwenye Biblia ni kile ambacho unajaribu kukifanya ili kumpendezesha Mungu, ili kumshawishi Mungu akukubali. Wewe umekubaliwa kwa sababu ya nani? Ya Yesu Kristo. Sawa? Umebarikiwa kwa sababu ya nani? Ya Yesu Kristo. Lakini kama unaamini umebarikiwa, kusema kwako kutafanya nini? Kutakuwa tofauti na matendo yako yatakuwa nini? Tofauti. Yatakuwa sawasawa na kuamini kwako. Tunaelewana mpaka hapo eh? Okay, hiyo nitaiacha, tutaendelea wiki ijayo. Twende point namba 2. Namna ya kufanya baraka ama nguvu ya kupata utajiri itende kazi katika damu na nyama, maisha yako ya kila siku. Unahitaji kuwa na ufahamu sahihi kuhusu agano ambao tulishaizungumza katika utangulizi, si ndio? Simakumbuka nimeizungumza kwa kina sana katika ile sehemu ya kwanza, kwamba Mungu siku zote ni Mungu anayefanya kazi kwa kuangalia agano. Na nikakwambia sisi ni beneficiaries, tunafaidi matunda ya agano ambalo Mungu aliingia na Abrahamu, na wakati huo Abrahamu akisimama kwa niaba ya mzao ambaye ni nani? Kristo. Na kwa kuwa mimi ni mali ya nani? Ya Kristo, nimekuwa mzao wa nani? Wa Abrahamu. Si lazima uweze kuwa na ujasiri na hiyo kitu. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa Mungu anafanya kazi kwa kuangalia agano, ukienda, hebu tutasome Zaburi ya 80, no, tuanze na mahali kwanza. Tena tuanze 89:34. Zaburi ya 89 mstari wa 34. Zaburi ya 89 mstari wa 34. Chap.
Mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Ehe. Sitalialifu nini? Sitabadilisha nini? Lilotoka wapi?
Lililotoka wapi? Sawa. Kwa hiyo aliposemaga kwamba Abraham, naingia agano na wewe pamoja na mzao wako, kwamba katika kukubariki nitakubariki na katika kuzidisha nitakuzidisha. Mungu habadiliki. Mungu afanye nini? Tunaelewana? Twende Kumbukumbu la Torati 7. Tunaanza mstari wa 7 tena mpaka mstari wa 9. Kumbukumbu la Torati 7, 7 hadi 9. Anasema Bwana hakuwapenda ninyi, anawaambia Israeli, wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake aliowaapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Sawa? Unasema na ile 10 na uwalipa wachukiao, hiyo imebadilika katika Agano Jipya. Anasema dhambi zao na uovu wao sitaukumbuka. Kwa hiyo Mungu anasema anakutendea hayo kwa sababu mbili kubwa. Anataka wewe uwe tajiri kwa sababu mbili kubwa. Moja, kwa sababu anakupenda. Hebu sema Mungu ananipenda. Sema tena Mungu ananipenda. Sio kwa sababu naimba kwaya, wala sio kwa sababu ni mtoaji sana, wala sio kwa sababu ni mfungaji mzuri. In fact alianza kunipenda nikiwa mwenye dhambi. In fact kabla sijazaliwa. Kwa hiyo ina maana huna unaweza kufanya akuchukie. Lakini la pili anasema kwa sababu anaangalia agano lake. Ni mwaminifu kwa agano lake. Maana yake ni kwamba leo hii Mungu asipokutajirisha wewe, anadhihirisha kwa mbingu na nchi na dunia yote kwamba yeye sio mwaminifu. Na kwa maana hiyo hastahili kuabudiwa tena. Unaona tulivyokaa kimya? Masikio anafanya, amesemaje? Si ndio amesema hapa, anasema anafanya, anaangalia agano lake kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kwa hiyo ina maana akikuacha ukachapika, ukiingiza imani yako kazini na ukaelewa kwamba wewe kwa sababu ya Kristo ni mzao wa Abrahamu, na hivyo Mungu aliingia agano la kukutajirisha, asipokutajirisha maana yake sio mwaminifu tena. Na kwa maana anapoteza sifa ya uungu. Watu hawataki tena. Mnaangalia radi haishuki. Si ni yeye ndo amesema hivyo. Yeye ni mwaminifu hata vizazi elfu. Kwa hiyo unahitaji kusikiliza habari ya agano, ulielewa. Tutaendelea kuongea huko mbele. Yaani mpaka mwaka unaisha tunafundishana tu maneno. Choka kuangalia hapa. Wengine mmezoea maisha. Ha? Sio mazuri sana. Mpaka wengine mnapanda daladala natembea jinsi mlivyozoea. Tuendelee. Point namba 3. Na hilo limeeleweka, si ndio? Ukisikiliza sehemu ya kwanza utaelewa zaidi habari ya agano. Si ndio? Tuanza na part 1, kwa hiyo utaelewa zaidi. Twende point namba 3. Sasa hapa jiandae, mwambie mwenzio jiandae. Mwambie kaa mkao. Kasheshe inakuja. Lazima ufanye maamuzi, aidha unakubali. Na nikwambie kitu. Usipokubali I don't care. Keep your opinion. Nasema hivi, usipokubali wala inibabaishi. Kaa na maoni yako. Nini? Point namba 3. Oh, hallelujah, inakuja. Mwambie mwenzio inakuja hiyo. Yaani hiyo imekaribia. Nilikuwa naisubiria ije. Yaani hiyo hiyo. Unahitaji kuwa na ufahamu sahihi. Unahitaji kuwa na ufahamu sahihi kuhusu zaka, aka fungu la 10.
Mwambie mwenzio unahitaji kuwa na ufahamu sahihi. Sasa ingine hata itamkiki yani. Unahitaji kuwa na ufahamu sahihi kuhusu zaka. Hili ni eneo ambalo linaweza likakufanya ukastawi ama likakufanya ukatumbukia shimoni. Na leo nataka tufafanue. Majuzi hapa ukatoka mdahalo kwenye WhatsApp kuhusu zaka. Mabushilo ya kibao. Hilo ni agano la kale. Vichungi tu. In fact nikwambie kitu. Kuna mambo mawili ambayo watu huwa yanawaletea shida wakiokoka ama wanapata msukumo ndani mwao. Jambo la kwanza ni kuhusu ubatizo wa maji mengi. I don't care who you are. Oh, mimi nilishabatizwa kwenye kibakuli, itakusumbua tu mpaka siku utakapoenda kupiga mbizi. Trust me. Watu hawataki tena. Always, I don't care. Mimi mwenyewe mimi tulibishana na Mungu live bila chenga. Kaambia Mungu mimi nakumbuka siku aliniambia kabatizwe. Nikaambia nimeshabatizwa. Niko barazani kabatizwe. Nikaambia Mungu nimeshabatizwa. Nikaona anielewi. Nikaenda chumbani, nikaingia kwenye sefu, nikatoka na cheti changu cha ubatizo. Mwaka 73 kule Sonu Masama nimebatizwa, cheti hichi hapa. Akarudia mara tatu sasa nimesema kabatizwe. Wangapi wanajua kwamba hapo sasa. Kwa hiyo huo ubatizo na habari ya kutoa, especially fungu la 10 inasumbua watu. Unajua yale maoni yote yale, mimi sikusoma hata lakini kwa juu juu, yale maoni yote ya kwenye WhatsApp, hey, okay, jiulize swali. Kwa nini upate shida ikifika kwenye kuambia kutoa? Jiulize tu. Wakati wewe umeitwa kuwa baraka, baraka inafanyaje? Inapokea ama inatoa? Kama wewe unataka kuwa baraka inatakiwa iweje? Kwa nini leo hii ufike mahali uambie kutoa ianze kukupa kizungumkuti? Unapata shida, unanuna mpaka mdomo unakuwa mchungu yani. Why? Na wote waliokuwa wanajibu wanang'ang'ana tu wasema, oh, ilikuwa agano la kale sio agano jipya. Really? Si, kuna vitu niliwaambia havibadiliki kwa Mungu. Mungu ndiye aliyekuumba na ndiye aliyeumba hii dunia. Kwa hiyo anafahamu system inavyofanya kazi. Kwa hiyo acha akili nyingi sana. Na tutaongea, tutaweka vizuri. Ashukuriwe Mungu, hatuko uwanjani, si ndio? Maana naona wengine wameangalia chini, hawajaona. Tafuta mawe. Sikiliza. Ngoja tuanzie hapa. Hakuna Mkristo aliyekuwa akichukia habari ya zaka fungu la 10 kama mimi. Yaani nilikuwa najua kuichukia. Yaani nilikuwa naichukia. Kwa sababu kitu cha kwanza, wakati huo of course nilikuwa nimechapika. Kwa hiyo mama Naya ameajiriwa wakati huo yuko anafanya kazi, alafu anasali kanisa fulani. Kila siku wana barua. Bwana amenishirikisha maono yako. Kwa hiyo kila siku ni mabahasha, ni michango. Yaani nilifanya nikachukia bahasha. Nikiona bahasha na hata naona sipendi bahasha yani. Si nikaa vile ambao sipendi njegere. Wengine hawajui kwa nini sipendi njegere. Okay, hiyo story siku nyingine. Si. Kwa hiyo nilikuwa napinga. Lakini nikawa na swali moja kwa Mungu. Kwa nini hao watu waliokoka wamechapika? Na kaaje huku kwako bila kuchapika? Ndio ilikuwa swali langu. Ndio natafuta sababu. I want to know why. Kwa hiyo nikafanya utafiti, nikaanza kusoma, nikaanza kutafakari, nikaanza kupita kwenye neno, nikaanza kuingia kwenye maombi. Nakumbuka muda wote sio natafuta kujua, natafuta kutetea position yangu. Unajua ni vitu viwili tofauti. Kuna moja uko tayari kubadilika, kwa hiyo unatafuta kujua, na nyingine umeshaamua sibadiliki, kwa hiyo una Mpaka siku moja nikaona. Nikamwambia mama Naya, anaweza asikumbuke. Tumesimama kwenye tumechapika wakati huo Buti ya jeshi iliyochoka ina afadhali. Nikamwambia kuanzia leo kama baba wa familia nafanya maamuzi, tutaanza kutoa zaka. Kumbuka hatuna hata shilingi. Chakula chenyewe ni shida, dagaa wa kukopa, ugali unga wake wa kukopa, kila kitu cha kukopa. Niliamulia hapo, tuko hoi. Najua hoi bin Taabani ndo niliamulia hapo. Kwa nini? Kwa sababu niliiona lojiki yake kutoka kwenye neno la Mungu. Sasa tuende tukasome kwanza Mithali 3:9-10. Tuanze kutibiana hapa. Bila hivyo magonjwa lukuki. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa wale wasiojua zaka nini? Zaka ni 10% ya maongezeko yako. Sawa? Sasa leo sitapita kwenye hizo hesabu za sijui kitu gani, sijui kitu gani, kitu gani. Naeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa kuninunia. Naona shamra shamra zote zimeisha. Eh? Yaani ile yote imekata yani watu. Nataka nikusaidie. Mithali 3:9-10 anasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Sawa? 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 Sasa nadhani katika watu walioanza kujifunza neema muda mrefu hapa, wote hapa tumfikii Kwigema. Sawa? Sasa naomba umuulize Mwalimu Kwigema, baada ya kupata ufunuo wa neema na kwamba amebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, nileta hela nyumbani? Kwamba kwa sababu ya ufunuo tu mshiko ukaja. Oh hallelujah. Yaani kaamka siku moja hadi hela zinamiminika tu. Ilikuja. Kazi ya neema ni imekufanya wewe uqualify, ufuzu kupokea mema yote kutoka kwa Mungu bila kikwazo, bila kigezo chochote. Kwamba utakapoingia kwenye system ya Mungu ifanye kazi kwa niaba yako pasipo masharti ya aina yoyote. Sawa? Sawa jamani? Najua wale watu walikuwa na bishara sema hiyo ni agano la kale. Sikusikia hata mmoja anayesema kwamba kula ni agano la kale. Si kwenye agano la kale walikuwa wanakula? Watu wamekaa kimya tena. Nini? Hebu acha kula uone. Useme niko kwenye agano jipya, niko chini ya neema, sili chakula. Nini inatokea? Kwa hiyo hapa anasema mheshimu Bwana kwa mali zako. Sasa tuende turudi taratibu. Habari ya zaka tunafahamu, ama fungu la 10 whatever. Kwa mara ya kwanza inatamkwa waziwazi kwenye Mwanzo mlango wa 14. Baada ya Abraham kutoka kumsaidia ama kumwokoa Lutu, akapata yale mavitu yote, si ndio? Alafu wale wafalme wakataka kumwachia zile mali zote, akakataa. Akasema no, utajiri wangu unatoka kwa nani? Kwa Bwana. Isipokuwa akachukua nini? 10% ya vitu vyote akampa nani? Melkizedek. Hiyo ni miaka 430 kabla haijaja Torati. Kabla Torati haijaja. Kwa hiyo Torati imekuja ikakuta fungu la 10, Torati ikaondoka ikaacha fungu la 10. Sasa lazima uelewe kwa nini Mungu alisema fungu la 10. Hana shida na hela yako. He's not interested in your money. He's God, man. Fedha na dhahabu mali yake, dunia na wote wakao ni mali yake. Hana shida na vijisenti vyako. Kila chako chenyewe kimechapika, unakuja hana shida nacho. Lakini ni utaratibu ambao ameuweka. Kumbuka nilikuuliza kwenye Kumbukumbu la Torati 8:17 na 18. Nikakuuliza utajiri wako unatokana na nini? Unatokana na nguvu zako na uwezo wako, mstari wa 17, ama unatokana na nguvu ya Mungu?
Kama anatokana na nguvu ya Mungu, alisemaje kuhusu hiyo nguvu? Utafanya nini? Kwamba nini? Bwana Mungu wako ndiye akupea nguvu za kupata nini? Hebu nisaidie, unakumbukaje? Usijibu kilokole kwanza, twende taratibu. How do you remember? Si hii ni issue ambayo Mungu ameweka wazi ili ile fungu la kumi ama zaka, kazi yake ni kukumbusha muda wote, usije ukajisahau kwamba kuongezeka kwako na utajiri wako source yake, chanzo chake ni yeye. Issue sio amount hapa. Issue sio kiasi. Issue hapa ni principle, ni kanuni, ni utaratibu ambao Mungu ameweka. Anasema utamheshimu Bwana kwa mali zako zote. Na Mungu amekwambia mimi nakupa nguvu za kupata utajiri, lakini nataka kwenye kila hatua unayopiga ukumbuke kwamba mimi ndio chanzo chako. Ni utaratibu. Sasa ngoja nikuonyeshe principle mbili, kanuni mbili. Sasa tunapeleka wapi? Tunapeleka kwa paroko, tunapeleka kwa mwinjilisi, tunapeleka kwa mchungaji, tunapeleka kwenye zizi la ng'ombe. Leo sio nafasi yake. Nachotaka kuonyesha tu principle ili uweze kuielewa. Sawa? Tuende Kumbukumbu la Torati. Tutasoma na mistari ya Agano Jipya. Maana sasa ambayo tunaenda Agano la Kale tu. Mlango wa 14 mstari wa 22. Kuna principle nataka nikuonyeshe. Mungu anawaambia Israeli hivi: usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Si ndio? Leo hii ungeweza ukasema mwezi hadi mwezi, wiki hadi, inategemeana na saiko yako umeiweka vipi. Sawa? Alafu anasema nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Kwa hiyo anasema sababu ya wewe kutoa zaka ni ili ujifunze kumcha Mungu, ili ujifunze that the fear of the Lord may be with you. Lazima ujifunze kumheshimu, kumtambua Mungu. Ndio maana anataka utoe zaka. Sasa niambie, kwa kuwa tuko kwenye neema, Mungu hataki kuheshimiwa tena? Na? Nini? Si maana sasa hata kwenye neema mjifunza vijineema neema hivi vya majitaka hivi vinaleta shida. Si heshima ya Mungu inabakia pale pale. Anavyosema ni kwamba unapochukua fungu lako la 10, utaratibu gani, it doesn't matter. Ni wewe sikiza tu pointi kwamba unapolishika, maana yake ni kwamba kila unapotoa unatambua kwamba yupo aliyeniwezesha, yupo aliyenifanikisha, yuko ambaye ni source, ni chanzo cha utajiri wangu, ni chanzo cha ustawi wangu, yupo, natambua. Sio kwa sababu Mungu ana shida ya hela. Na kule kwenye Mithali 3 anasema utakapomheshimu Bwana na nini na mali zako inasababisha nini? Maongezeko. Ni utaratibu tu. Kwa nini watu hatuelewi? Okay. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisaidie kitu. Msimu huu utakapoanza wa mvua masika, nenda kijijini kwenu ama tafuta shamba mahali, nenda kalime lile shamba vizuri vizuri kabisa. Alafu usipande mbegu ya mahindi ama usipande mbegu ya maharage. Lima tu vizuri. Alafu ukae nyumbani kwako uambie watu niko chini ya neema, nategemea mavuno makubwa kweli kweli yanakuja. Go and try it. Unajua vitu vingine tunakuwa kama wehu vichwani yani. Yaani kwenye damu na nyama katika maisha ya kawaida tunaheshimu taratibu, lakini pia kwa mambo ya Mungu Sasa yeye ndo amesema issue hapa sio amount. Lakini pia issue nyingine inakuja kwenye kutoa fungu la 10. Lengo la Mungu, ngoja tutaenda kuangalia muda sio mrefu, ni ili kuwe kuna usawa. Naeleweka sieleweki? Okay. Chukulia Kuigema kipato chake kwa mwezi ni milioni 10.
Kwa hiyo 10% yake ni ngapi? 1,000,000, si ndio? Si ndio? Okay, chukulia labda Humphrey hapa kipato chake ni milioni kwa mwezi. Fungu lake la 10 ni ngapi? 100,000, si ndio? Alafu chukulia kaka yangu pale kipato chake ni shilingi 10,000. Fungu lake la 10 shilingi ngapi? Okay. Wangapi wanajua kwa haraka haraka unaweza kusema Kwigema mtoaji kweli kweli ametoa milioni? Si ndio? Lakini wangapi wanajua ukweli mwisho wa siku Kwigema hajatoa zaidi ya Humphrey na Humphrey hajatoa zaidi ya ndugu, sababu wote wametoa 10%. Kwa hiyo hakuna wa kujisifu mbele ya mwingine. Si huyu Mungu ni genius ati. Kwamba kila mtu anawajibika sawasawa na uwezo wake, ili mwisho wa siku asiwepo mmoja wa kujisifu. Kwa hiyo Kwigema akija sema mimi nimetoa milioni, naambia mimi nimetoa laki. Mimi nimetoa nyingi, naambia asilimia ngapi? 10, na mimi 10. Tena in fact tungeweza tukazungumza akasema yule wa 10,000 aliyetoa buku yake ametoa zaidi kuliko wa milioni. Kwa sababu amebakiwa na 9,000, yule wa milioni amebakiwa na milioni 9. Kwa hiyo Mungu aliweka kwa sababu ya usawa, ili mwisho wa siku watu wote tushiriki hii kazi ya Mungu. Unajua kuna vitu vingine tunakimbizana kimbizana hapa havina kichwa wala mguu. Tungeamua kufanya sehemu yote kama utaratibu. Okay, twende tukasome mstari. Twende kwenye Wakorinto wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa kuninunia. Mtasema tu lakini Wakorinto wa pili mlango wa 8. Sawa? Nitaanza mstari wa 11. Wakorinto wa pili 8:11. Anasema lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadiri ya mlivyo navyo. Maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo. Kwa wale wanaotoka kanisani kule IOU, wewe Aidi. Mimi na shilingi haitakiwi. Ile ya kupigana pressure. Wewe nani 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 Kwigema, mimi nitatoa 100,000, 100,000 sio 100,000 bwana. Andika 300,000 hapo Kwigema. Vikaratasi kibao, mchungaji ana vikaratasi mpaka vingine. 13. Maana sisemi hayo ili wengine wapate raha nanyi mpate dhiki, bali mambo yawe sawa sawa. Wakati huu wa sasa wingi wenu uwafae upungufu wao, ili na wingi wao uwafae ninyi mtakapopungukiwa, ili mambo yawe nini? Sawa sawa. Kwa hiyo anasema, na huo ndio ukweli. Unless mazingira yamebadilika, kuna wakati kipato chako kinakuwa kiko juu, kuna wakati kipato kinakuwa nini? Chini. Kwa hiyo anasema kwamba kama wakati huu Kwigema kipato kilikuwa kiko juu na Humphrey kiko chini, wanatoa. Then next time cha Kwigema kishuka chini, cha Humphrey kapanda juu, bado ametoa. Kwa hiyo hamna kuelemeana. Hii ni kwenye Agano Jipya wapendwa. Sawa? Lakini pia hata ukisoma kwenye Waebrania mlango wa 7 utakuta pale anazungumzia habari ya fungu la 10. Sasa pointi sio. Kwa pointi namba 1, fungu la 10 ni kwa ajili, ni fursa ya wewe kumheshimu Mungu. Twende kwenye pointi nyingine. Kumbukumbu la Torati. Sasa niseme hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtafiti jamani. Sawa? Nimeangaliaga watu wanaoheshimu kanuni za Mungu kwenye Biblia na watu ambao hawaheshimu. Tofauti ni kubwa, ni kama kifo na usingizi. Nirudie? Especially kwenye ile eneo la uchumi ile. Tofauti ni kubwa mno. Si ujaribu uone. Okay. Maskini huwa anatoa. Na? Anatoa nini? Nikwambie kitu, maskini ni kwa vijeshi.
Maskini anakula muda wote, everything anakula. Sababu kwamba ni maskini kwa sababu ameshindwa kusave. I don't care utaniambia nini. Sababu kwamba mtu ni maskini kwa sababu ameshindwa kusave. Na ukimuuliza anakuambia sina cha kusave, which is not true. Watu hawataki tena, imekuwa ukweli sana. Ngoja nikupe mfano mdogo. Wangapi walisikia kitu inaitwa vita kuu ya pili ya dunia? Nchi nani walikuwa wanapigana na nani? Ujerumani akapigana na mataifa mengine. Si ndio? Hivi una habari leo hii bado ukienda Uingereza kuna sehemu bado ina makovu ya vita. Wakati wa Jerumani ndani ya 10 to 20 years, miaka 10 mpaka 20 ya mwanzo, walirekebisha nchi yao yote ikawa safi. Na walichofanya nini? Waliamua kufunga mkanda. Wakasema hata kama tutakula mlo mmoja, tutakula mlo mmoja kwa ajili ya watoto wetu wanaokuja. Wajamaa wakaanza kupiga kazi kwa ajili ya kuendeleza nchi yao. Sasa anayejitambua yuko tayari ajibane. Maskini hawezi. Hawezi. Ana kila kitu anakula pi pi pi. Ndio anakuambia haitoshi, haitoshi, haitoshi. Is it? Ngoja nikuulize swali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Swali. Nani hapa tangu mwaka huu umeanza hajawahi kushika 10,000 moja hivi iliyoshikana Msimbazi mmoja? Eh? Sijaeleweka? Sizungumzii laki, yani haujawahi kupokea shilingi 10,000 hivi moja noti. Labda wewe unapataga bukubuku. Yaani hujawahi kupata 10,000 moja hivi kwa wakati mmoja kwa mkupuo. Yupo? Okay. Wangapi tangu mwaka huu umeanza umepata 10,000? Sitaki wala laki, nazungumzia tu shilingi 10,000, naomba mkono juu nione. Okay. Twende taratibu. Ilitosha? Ilitosha? Haikutosha, si ndio? Okay. Haikutosha. Ukaifanya nini? Si ndio? Swali langu ni hili. Vipi kama ungetenga hapo 5,000 alafu kala 5,000? Si 5,000 ingekuwa haitoshi tu bado? Lakini ungekuwa na akiba shilingi ngapi? Kilichokufanya usisave ni nini? Muulize mwenzio, kwa nini wewe ukusave? Kwa nini ulikula ile 10,000 yote? Si. Na hiyo ni kitu tunaita poverty mindset. Ni akili ya umaskini. Umaskini unakudanganya is not enough. Kwa hiyo ikikwambia haitoshi, na wewe mwenendo wako unaanza kwenda kama masikini. Unaanza kuwaza haitoshi. Ndio maana kitu cha kwanza ukishika hela una panic. Ukipata 300,000, 500,000 hapa na pambio. Hakuna Mungu kama wewe, wa upendo, ye, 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 ye. Hakuna Mungu kama wewe, ha. Unaenda dukani, ngoja kaletea vocha, unampa 5,000. Nikuletea shilingi ngapi? 500. Anambia leta 2,000. Si una ujasiri. Alafu ile 500,000 ikianza kushuka ikifika kwenye 100,000 unanuna. Ghafla hasira imeingia. Hey, kila saa hela, kila saa tunalazima zinachumwa. Maana unaanza kupaniki kwenye akili yako, si hiyo roho ya umaskini nakwambia hela nyingine haiji. Na wewe unaanza kuamini, kwa hiyo tabia yako inakuwa hivyo. Tuendelee. Kumbukumbu la Torati 26. Sasa huu mlango unazungumzia habari ya kutoa nini inaitwa limbuko na fungu la 10. Lakini kuna kanuni nataka nikuonyeshe, sawa? Wakati wa kutoa, twende ule mstari wa 10. Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 10. Anasema unapokuja kutoa matoleo, sawa? Mtizamo wako unatakiwa uwe hivi. Mbele ya kuhani unamueleza. Na sasa na kuhani wetu mkuu ni nani? Yesu. Na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa. Naona huyu mtu anatambua kwamba amepewa na nani? Amepewa na nani? Na Mungu. Ee Bwana, kisha ukiweke chini mbele za Bwana, yani kikapu, Mungu wako, ukasujudu. Hiyo kusujudu ni kuabudu. Ukamwabudu Mungu wako. Kwa hiyo sababu nyingine moja ilikuwa ni kumheshimu Mungu, ndio maana natoa fungu la 10. Mbili ni kwa sababu ya kumwabudu Mungu. Sawa?
Kumbuka, kuabudu siku zote kunaambatana na kutumikia. Hakuna mtu anaweza kutumikia mabwana wawili. Alafu tatu anasemaje? Ukayafurahie mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa na nyumba yako, wewe na Mlawi na mgeni. Kwa hiyo maana yake kwamba zaka ni kwa ajili ya moja, kuonyesha kwamba namheshimu Mungu; mbili, kumwabudu Mungu. Sawa ama si sawa? Eh? Tatu, kufanya nini? Kumfurahia nani? Sasa kuna watu wakitoa fungu la 10 wanatoa kwa vituko. Mungu rapapapapapa shekete rekekeke shekeli riaka senti 50 ribo sekete rekoko shilingi 2. Mungu wangu, wewe unafahamu kabisa sina hela nyingine, lakini umesema kwamba nikutolee fungu la 10, usipotoa utanibamisa. Lakini unafahamu sijalipa ada ya watoto, unafahamu pia na kodi ya nyumba nadaiwa. Rikekekerebokosekete maskini mimi oh. Kama unapotoa fungu la 10 alafu unamkumbusha Mungu kuhusu matatizo yako, nina ushauri, chukua hiyo hela yako nenda katupe kwenye shimo la choo, kwa sababu haikusaidii wewe wala haitamsaidia huyo uliompa wala Mungu haioni. Ndio maana kuna kitu tunaita tithe na tithing. Kuna swala la zaka na namna ya kutoa zaka. Wengine mna dampu tu, na wengine tunafika mahali tunajidanganya, tunasema mimi natoa zaidi. Ya Mungu ana shida na hela, ana shida na moyo wako. Kwa hiyo ndo maana mchakato wa kutoa ni wa muhimu kuliko hata hicho unachokitoa. Kwa hiyo ndo maana unatakiwa ukae na hicho unachotaka kukitoa, wala uhitaji masaa 5. Ingia tu chumbani somewhere, either ile kwenye simu ama unayo mkononi. Ingia tu, funga mlango, piga magoti, mwambie Mungu asante, nimekuja mbele zako na kuabudu na matoleo yangu. Mkononi mwangu ni uthibitisho kwamba wewe ndio chanzo cha mimi kupata utajiri. Nguvu za kupata utajiri zinatoka kwako. Kwa matoleo haya nimekuja ni kuabudu, lakini pia na kufurahia kwa sababu ya wingi na utele wa vitu ambavyo umenibariki navyo. Huu ni uthibitisho kwamba wewe Mungu ni mwema kwangu, ni mwema kwa familia yangu, na kwamba kesho yangu ni njema kuliko jana yangu. Baba, natoa, Bwana Yesu wewe ndio kuhani wangu mkuu na kukabidhi. Ukimaliza nenda peleka kanisani ama peleka huko unakotaka kupeleka. Inaeleweka? Very simple, wala haichukui muda mrefu. Si otherwise ukitoa pasipo kuzungumza, maana yake ni kwamba hujamwabudu nayo Mungu. Na purpose nzima, point nzima ilikuwa anataka moyo wako, anataka wewe umwabudu, anataka kwa kinywa chako utambue kwamba yeye ndio source, ndio chanzo chako. Inakuja kuja ama haikuji? Eh? Ndio maana akasema utamkumbuka Bwana Mungu wako. Unamkumbukaje? Eh? Oh, nakukumbuka Mungu wangu. Haleluya, haleluya, nakukumbuka, nakukumbuka, ndio unanipa nguvu. Mkono mtupu haulambwi. Inakuja kuja? Inaeleweka kama haeleweki? Kwa hiyo ni sehemu mojawapo. Kumbuka, imani pasipo matendo, imani imefanya nini? Imekufa. Kwa kama unaamini kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana na nguvu ya kupata utajiri imetoka kwa nani? Kwa Mungu, fuata utaratibu aliyosema. Inaeleweka? Mungu ana shida na moyo wako, ana shida na hela. Ndio maana Bwana Yesu akasema kwenye Mathayo 6:21, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Lakini hii issue nyingine nikwambia kwenye nani ile tena Malaki, nikuonyeshe kitu kimoja. Malaki 3. Sasa nisikilize, usipotoa Mungu ana bifu na wewe. Lakini maana yake nini? Eh? Usipotoa maana yake nini? Eh? Nini? Utashindwa katika viwango nyingine? Haumheshimu. Kwa hiyo kama haumheshimu unategemea system ipi? Kumbukumbu la Torati 8:17 mpaka 18. Kwa hiyo automatically unaondoka kwenye nini? Kwenye 18 unarudi kwenye nini? Kwenye 17. Ghafla kila kitu kinaanza kwenda ovyo.
Sio kwa sababu Mungu anakupiga. Ni wewe umetoka kwenye hiyo system ukaenda kwenye system nyingine. Okay, wangapi wanajua ukivuta sigara utapata kansa mapafu? Sio Mungu anakupa kansa. Ni fegi zako. Kwa the choice is yours. Mwambie mwenzio uhuru wa kuchagua ni wa kwako. Mwambie leo unachagua nini? Hakujibu, si ndio? Anakwambia bado anatafakari. Unajua miaka mingi iliyopita nilishawaambia hiyo story tena. Kuna ndugu mmoja tulifanya maombi, nikasimama naye kwa muda, alikuwa ana issue yake. Alafu Mungu akaniambia mfundishe habari ya kujiheshimu na matoleo kabla hajapata hela, maana yake akipata atasahau. Kwa hiyo nikamweleza yule ndugu. Alafu baadaye ile shughuli yake ikafanikiwa. Kwa hiyo akatakiwa atoe zaka milioni 14. Mbona mnaguna? Kwa sababu issue yake ilikuwa ni kwamba kila akiingiza sokoni anapata milioni 5. Mungu akaniambia mwambie namletea mteja atapata milioni 140. Kwa hiyo mteja akaja akapata milioni 140 badala ya milioni 5. Kwa hiyo lakini anatakiwa atoe milioni 14 zaka. Alafu wakati huo very interesting, ndio nilikuwa nataka kuanza habari za kurekodi, kuona nafikiria habari ya kamera, sijui habari za mashine za kuduplicate, sijui vitu gani vitu gani. Niko mgeni mgeni wakati huo kwenye haya mambo. Kwa hiyo nimekaa naombea sasa hela ya vifaa na nini. Wakati naomba, Mungu akaniambia huyu ndugu nilimwagiza alete milioni 14, angeleta wala usingekuwa unafanya ya maombi hapa sasa hivi. Ungeenda ukanunua vifaa. Akaniambia nataka nikufundishe kitu. Akaniambia sauti hiyo ambayo imemshawishi asitoe zaka, ndo sauti hiyo hiyo itaendelea kuongea naye katika uchumi wake. Akaniambia hamalizi mwaka atakuwa hana hata shilingi. Amini usiamini, ndani ya miezi 9 huyu ndugu akaja siku moja kwangu ananiomba shilingi 50,000 nauli aende kwao. Hana hata shilingi. Kila sehemu aliyowekeza ikapotea. Kila sehemu aliyowekeza ikapotea. Sio Mungu aliyepoteza, ni huyo advisor, financial advisor mpya, mshauri wa fedha aliyempata. Hebu muulize mwenzio, mshauri wako wewe ni nani? Kwa hiyo Malaki 3 nataka nikuonyeshe kitu. Mstari uliozoeleka sana. Anasema, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Nataka uone hilo neno, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba linapofika kwenye swala la fedha na uchumi kuna vita. Ndio maana anasema Bwana wa majeshi. Ingekuwa hamna vita asingesema Bwana wa majeshi. Si ndio? Na kwa jinsi ambavyo anajua kwenye eneo la fedha ni mkorogo kwa watu wengi, amesema ni jaribu. Kwa hiyo anasema hata usitoe kwa imani. Try. Anasema jaribu. Yaani anaona hata kuambia imani ni complicated. Anasema wewe jaribu uone. Just try. Jaribu uone. Yaani mwambie mwenzio jaribu. Wala uhitaji imani, yani jaribu kutu. Na kuja kuja. Ama ikuja kuja. Bwana wa nini? Kwa hiyo kama unataka kuona Bwana wa majeshi kwenye uchumi wako, una connect naye vipi? Anasema una connect naye vipi? Kwenye zaka. That's how you connect with him. Huna namna nyingine ya connect naye. Sasa utapiga sarakasi, utarukaruka, utakataa, utabisha, sasa niko kwenye neema, niko kwenye kajose, niko kwenye kajogoo, niko kwenye kagegege. Hana shida. Uzuri ni kwamba wewe ndo unaishi katika damu na nyama, yeye anaishi mbinguni katika roho. Kwa hiyo wewe utarukaruka, utakataa, no problem. Anayesota ni nani? Karibu ningeuliza wengine wakati ile mnatoa ilikuwaje?
Watu hawataki tena. Nimeeleweka mpaka hapo. Ngoja niachie tena kwenye point nyingine tuokoe muda, nataka tu break. Ama tu break kidogo. Ama tuendelee. Tuendelee. Twende point namba 4. Kwenye zaka imeeleweka eleweka? Issue sio amount. Usije na mbwembe ukasema natoa zaidi. Sehemu ya kutoa zaidi ipo. Hiyo zaidi yako hiyo. Mwambie hiyo zaidi hiyo iko sehemu yake ya kutoa. Mwambie hiyo ziada ulionayo hiyo. Unajua sehemu kama hapa ilitakiwa tu ni mpendwa mmoja yani. Unamfuata mwenye wewe unamwambia sikiliza, unakula milioni kila mwezi. Na anataka nikutangulizie milioni 12 kwenye akaunti yako. Uone kama atasema hapana. Anakuuliza unaanza lini? Si ndio? Anakuambia ungependa na air condition baba. Tunaweza tukafunga na air condition tukafanya ukumbi kama mzuri kabisa ukapendeza. Mbona hamtaki tena? That's how it is. Okay. Tena point namba 4. Namba 4 nimesema unahitaji kuwa mtoaji. Ndio point namba 4. Wengine wanasema ina tofauti gani na zaka? Tofauti sana. Unahitaji kuwa nini? You see, zaka kumbuka ni sehemu ya kumheshimu nani? Ni sehemu ya kuconnect na nani? Ni sehemu ya kufurahia wingi. Actually kule Kumbukumbu la Torati nimeruka tu, lakini nakumbuka kusoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 47 na 48. Anasema kwa kuwa ukumfurahia na kumshukuru Bwana Mungu kwa wingi wa vitu alivyokupa, utakuwa katika dhiki na shida na upungufu wa vitu vyote. Kwa hiyo ndo maana kila mara unavyoona unafurahi mbele zake ukimshukuru namna hii. Hiyo ni somo la siku nyingine. Kwa hiyo matoleo ni zaidi ya zaka. Sasa kuna wengine wanaendaga na formula. Mwingine anasema fungu la 10 asilimia 10, alafu labda asilimia 5 nitatoa kama matoleo. Mwingine anasema nitatoa asilimia 10, mwingine anasema nitatoa asilimia 15, mwingine anasema nitatoa asilimia 3,000. Haina shida. Nini? Mtu anisomee Zaburi ya 20 mstari wa 3. Ya 20 mstari wa 3.
Azikumbuke sadaka zako zote
Azikumbuke sadaka zako ngapi? Chache. Zote
na kuzitakabali dhabihu zako.
Na kuzitakabali nini? Dhabihu zako. Sawa? Kuna namna. Si mtu asikudanganye kwamba okay, hebu mtu asome Wakorintho wa pili 9:6 hadi 7, alafu ule mstari wa 7 mwenye amplifier. Mwalimu Kigema atasomea ile mstari wa 7. Amplifier atusaidie kufafanua, maana yake atafsirie kwa Kiswahili. Kwa nini hauna? Utaenda kukaa nje mpaka ukishapata utarudi ndani. Soma Wakorintho wa pili 9:7. 9:6 hadi 7.
Lakini nasema neno hili,
Ehe.
apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Ehe. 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 Ehe.
Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Ehe. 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 Sawa? Angalia anavyosema kwenye Amplified, anasema let, ule mstari wa 7, let each one give as he has made up his own mind and purposes in his heart, kama alivyokusudia na kutarajia moyoni mwake, not reluctantly or sorrowfully, sio kwa huzuni wala kwa kushinikizwa, or under compulsion, ama kwa kulazimishwa. For God loves, alafu anasema kwenye mabano, he takes pleasure in prizes above other things and is unwilling to abandon or to do without a cheerful, joyous, prompt to do it giver. Kwa maana Mungu anapenda mtu anayetoa kwa furaha, kwa moyo wa ukunjufu, lakini yuko sharp, akimpumulia upande huo tu kaitika. Na anasema Mungu akubali anasemaje? Hakubali kuishi bila huyo mtu. Sijaeleweka?
Nimeeleweka? Sijaeleweka? Kwa nini hamjaelewa? Mungu ana staili nyingi za kutoa, za kutaka kutoe. Kuna moja anataka chap, akikugusa atakupumulia mama chale, peleka 300,000. Huyo. Na kuna wengine, si ndio? Kuna moja sema nikwambia Jessica atupe ushuhuda hapa atakataa. Miaka mingi 2012 nimeenda kwenye redio. Alafu nadaiwa kwenye redio, nadaiwa kwenye magazeti, sijui nadaiwa si shilingi ngapi. Kwenye gazeti kwa nataka kupeleka shilingi 200,000. Imefika Jumatatu na Jumanne ndo nataka kupeleka hiyo hela. Niko na 50 zangu, nimeomba Bwana nimemaliza. Asubuhi sikumbuki na saa 1:30. Naambiwa kuna mgeni. Nani? Jessica. Wale wasiomjua huyu hapa. Hebu simama wakuone. Ili mjue kwamba Sasa story ya Jessica inaenda hivi. Yuko nyumbani kwake, kaamshwa saa 8 usiku na Mungu. Aanze kumfanyia Bwana ibada, kumwabudu, kuomba. Akaamka, kaanza kukanyagia maombi, ushirika mzuri kweli kweli. Akiwa katika huo ushirika huko pup pup kakamatwa. Kwa hiyo kulala. Kwa hiyo asubuhi asubuhi ametoka huko alikotoka. Kaja kuona ambaye una mgeni. Kwa hiyo nimetoka barazani. Namuona Jessica, Jessica analia. Naambia vipi? Anasema niliamshwa usiku nifanye maombi. Sasa ndio unalia. Wakati niko kwenye akafungua pochi. Nimeambia nikuletee hii hapa. Akatoka geitini pia sikumuona tena. Kosa nikabaki na bahasha nimeshika. Jessica ameingia mitini. Nikafungua angalia ndani shilingi 200,000 ambayo natakiwa kupeleka yani. Kwa hiyo ilibidi apigwe kabali usiku. Sasa usisubiri mpaka ukapigwa kabali. Oh haleluya. Sawa? Anataka mtu sharp sharp. Inaeleweka? Si ana enjoy, anapenda. Na ngoja nikwambie, amini usiamini, kakabwa fine. Lakini ngoja nikwambie kitu kinachotokea. Hujui mambo yaliyokuwa yatokea hapo mbele ambayo yameepuka. Na hiyo ndo watu wengi hawajui. Mwaka 2011 niko mlimani huko Kilimanjaro. Mungu akaniambia nakutuma, na actually siwezi kutekeleza ile agizo. Maybe one of these days. Akasema kuna watu ni matajiri sana na sasa hivi wako vitandani wanakufa. Akasema hawa watu nisipowafikia watakufa, mali zao zote zitapotea na watoto wao watapata shida sana. Lakini wakinipokea, sio tu kwamba nitawaponya, nitawaokoa wao na mali zao, nitazizidisha, alafu familia zao zitaendelea kustawi. Kwa hiyo saa nyingine Mungu anapotaka mtu atoe, maana ni kwamba anatafuta fursa ya kujishughulisha na maisha ya huyo mtu. Kumbuka Bwana Yesu anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo mtu anapokubali, hata kama ni mpagani, anapokubali kumtolea Mungu, maana yake ni kwamba anamruhusu Mungu aingie kwenye maisha yake. Inaweza ikawa ni kuzuia ugonjwa, inaweza ikawa ni kuzuia ajali, inaweza ikawa ni kuzuia bababa, it doesn't matter. Lakini hiyo ni njia mojawapo ya Mungu kuingia kwenye maisha ya mtu. Kwa sababu ni utaratibu wa rohoni. Ndio maana ukienda kwa mganga wa kienyeji anakuambia toa tu. Unaanzia sina, anakuambia hata kukofa leta hela. Kwa sababu kule unakopeleka hela ndipo na moyo wako unapokwenda. Haijaeleweka? Eh? Twende tusome sehemu moja. Twende Nyakati wa pili, tunamalizia point hii. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati wa pili, inaeleweka eleweka? Eh? Nyakati wa pili mlango wa 31. Sawa? Anasema hivi. Si mnakumbuka niliwaambia leo tutakaa kidogo eh? Sasa Nyakati wa pili 31 kuna mtu anaitwa Hezekia mfalme. Si ndio? Hezekia wakati anachukua madaraka, Israel walikuwa wame backslide, wamerudi nyuma. Israel wanaabudu miungu mingine. Israeli wanafanya vituko vya kila aina. Kwa hiyo yeye amekuja akaanza kuleta matengenezo, reformation. Kwa hiyo akakatakata yale masanamu yao na kila kitu na kila kitu na kila kitu. Sawa? Sasa nataka tuanzie mstari wa 4. Nyakati wa pili 31 mstari wa 4. Ukisoma mstari wa juu hapo, Akaamuru makuhani waende hekaluni waanze kufanya kazi ya Bwana. Mstari wa 4 anasema hivi, tena akawaamuru watu waliokaa Yerusalemu watoe sehemu ya makuhani na Walawi ili hao wajibidiishe katika torati ya Bwana. Kwa maneno mengine, wahakikishe kwamba watumishi wa Bwana wana chakula ili waweze kufanya kazi ya Bwana. Sawa? Hamjawahi kwenda kwenye kanisa kukuta mchungaji anahubiri washirika? Ana njaa, watu hawajatoa. Hawamtunzi mchungaji. Seriously? Ha? Hamjawahi kusikia? Mbona mnaangalia hivyo kama? Sio? Na sio kwa sababu ile mchungaji anataka kusema watu njaa imembana afanyeje? Kwa sababu ameacha vitu vyote kufanya, kwa hiyo anajua kabisa kwamba watu ndo watanitunza, alafu watu wamevuta ni break. Na ndio maana wengine staili nyingine anaita mchungaji mwingine aje kuhubiri. Alafu amezungumzia matoleo. Siku hiyo mtatia akili. Anabamiza, anabamiza, mnapukutisha hela yote. Nakumbuka advertisement ya kwanza nikaendaga huko wakati huo mama naye anapasali. Alafu wameenda kwenye kusanyiko, alafu mtumishi akaja akasema hela yote mliokuja nayo mnaacha hapa. Yaani hapa unaondoka na nauli tu. Akasema na usipotoa ukaondoka na hiyo hela, na hata zile nyingine zilizoko kule nyumbani zinapotea zote. Ungewaona wapendwa. Mchaga mimi ndo nimekuja bado na konyagi kichwani. Nikasema hela yangu sitoi na unifanyi chochote. Yaani mimi nirudi. Na watumishi wengine wanafika kwenye hiyo manipulation na kuanza kuvuruga watu vichwa ni kwa sababu wana. Tuendelee. Anasema mara alipotangaza amri, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka na divai na mafuta na asali na mazao yote ya mashamba na zaka za vitu vyote wakazileta nyingi. Nao wana wa Israeli na Yuda waliokaa mijini mwa Yuda wakaleta pia zaka za ng'ombe na kondoo na zaka za vitu vilivyowekwa wakfu alivyowekewa Bwana Mungu wao, wakaviweka chungu chungu. Maana yake wamekusanya, imekuwa heap, mlima. Sawa? Katika mwezi wa tatu wakaanza kuweka misingi ya hizo chungu, wakazimaliza katika mwezi wa saba. Kwa hiyo miezi minne tu watu wanatoa. Hata walipokuja Hezekia mfalme na wakuu na kuziona zile chungu, wakamhimidi Bwana na watu wake Israel. Ndipo Hezekia akaulizana na makuhani na Walawi katika habari za hizo chungu. Sasa sikia hili jibu nilikuwa nataka ulione. Azaria kuhani mkuu na nyumba ya Sadoki akamjibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani kwa Bwana, tumekula na kushiba na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake, na kilichosalia ndio akiba hii kubwa. Kwa anasema tangu watu walipoanza kutoa, movement zikaanza za kuwaongeza na kuwazidisha. Sasa either unakubali au ukubali, huo ndio ukweli. Tangu watu walipoanza kufanya nini? Bwana amefanya nini? Wangapi wanajua Mungu habadiliki? Kwa hiyo matoleo ya hiari. Sasa matoleo ya hiari yako ya aina kama mbili tatu, nitaja haraka haraka tu, alafu tutaangalia huko mbele tutakapoendelea na somo, sawa? Aina ya kwanza matoleo ya hiari ni matoleo kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu. Hutoi kwa sababu unamhurumia Mungu ama unamhurumia mtumishi. Ni kwa ajili ya kufanya ufalme wa Mungu usonge mbele. Sawa? Tunafahamu kwa mfano ukienda kwenye Mathayo, no Marko ndo nzuri. Marko 10 ukaanza mstari nadhani wa 27 na kuendelea, Petro anamuuliza Bwana Yesu, tumeacha vyote tukakufuata wewe. Leta hesabu mezani. Bwana Yesu anasema hakuna mtu aliye vitu vyote hivyo kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya ufalme, ambaye atarudishiwa mara 100. Sasa si uamuzi ni wa kwako. Lakini pia kuna aina ya pili ya matoleo, ni kwa sababu unataka kumwabudu Mungu, ya kumheshimu, kumpenda Mungu, kumshukuru Mungu. Tuko sawa? Sawa? Na ya tatu ni kupelekea maskini.
Kusaidia maskini. Aidha unapeleka nguo, unapeleka hela, unapeleka chochote kile. Ama unaweza kuwa unalipia ada ya mtoto ama whatever, whatever, whatever. Sawa? Uamuzi ni Mithali 19:17 inasemaje? Mithali 19:17 inasemaje?
Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, amhurumiaye maskini
Amhurumiaye maskini umkopesha nani?
Bwana,
Imagine wewe umemkopesha Bwana afu unamdai.
naye atamlipa kwa tendo lake jema.
Naye atamlipa kwa tendo lake jema. Can you imagine? Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmechoka namna hiyo? Tunazungumzia habari ya kutoa. Ndio maana watu wamechoka namna hiyo. Si nataka nikufundishe utakachokipata kifanye kazi. Hii kitu sikiliza. Mimi najua watu wakisikia nasema tulianza tunakula kila kitu cha kukopa. Watu wanadhania tunatania. Hela yetu ya kwanza si kutoa ni shilingi 500. Na nilivyotoa ile 500 tukampa dada anaitwa Lydia, tukaangaliana, tukatabasamu. Yaani tukawa tunataka aondoke tushangilie kwamba sasa sisi ni wabarikiwa wa Bwana, baraka ya Abrahamu inafanya kazi. Tumeweza kutoa shilingi 500. Oh hallelujah. Si nikisema hivyo watu wanasema mwalimu unatania. Kuna ndugu mmoja alianza, yuko Mbeya. Alianza akatoa buku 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 buku. Kaenda kama mwezi. Baadaye akaongeza akaenda 5,000. Baada ya muda akaruka akaenda 10,000. Sasa hivi yuko kwenye 16,000. It's a principle. Vitu vingine unafanya maamuzi, ndio kitu ambacho umeambiwa cha kufanya, you do it. Sawa? Okay. Tuende pointi nyingine. Nyingine tutakuja kuangalia baadaye. Kumbuka kila matoleo unayotoa ni mbegu yako kwa Bwana. Kwa hiyo unatakiwa utarajie nini? Mavuno. Sio wengine anasema mimi sitaki, nitakuwa nafanya biashara na Mungu. Mungu ni mfanya biashara kama hujui. Yeye ndo amesema namna hiyo. Kwa hiyo ondoa hayo mapepo ya dini kichwani kwako, anasema nitakuwa nafanya biashara na Mungu. Ameshakwambia pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Ukitoa tarajia kupata. Kila kitu kinafanya kazi katika mfumo wa mbegu na mavuno kwenye hii dunia. Jamani, think about it. Wewe unavuta nini, hewa gani sasa hivi? Oxygen imetoka wapi? Kwa Mungu. Oxygen imetoka wapi? Kwenye mimea, si ndio? Ndio Mungu alivyotengeneza. Wewe unaachilia nini? Carbon dioxide. Mimea inatumia nini? Carbon dioxide. Kwa hiyo wewe unaipa nini? Carbon dioxide, unavuna nini? Oxygen. Na wenyewe wanakupa nini? Oxygen, wanavuna nini? Carbon dioxide. Ndio system ilivyowekwa. Nani hapa sio matokeo ya mbegu? Hiyo nguo uliovaa ni matokeo ya nini? Mbegu na mavuno. Everything, kila kitu unachokiona ni system. Yaani uhitaji wala kuwa na akili nyingi sana. Ngoja nikwambie. Miaka mingi iliyopita, mwaka 2010, nikawa nawaza hii kitu, nawaza hii kitu, nawaza hii kitu. Nakumbuka Mungu akaanza kuzungumza na mimi. Nimetoka Mlimani City, kwa wale wanajua nilipokuwa nakaa. Nimevuka kabarabara hapo. Akaanza kuniambia, sikiliza. Ungekuwa una papai, mti wa papai, ama ukapewa papai leo hii la kula. Akaambia nataka upige hesabu, ndani ya papai kuna mbegu 100. Akaambia ungechukua zile papai mbegu 100 ukapanda, nini kinatokea? Akaambia basi usichukue zote, chukua 10% tu. Kwa mbegu 10. Akaambia ukapanda zikaota ikawa mipapai. Chukulia kwenye kila mpapai unapata papai ngapi? Papai 20. Kwa hiyo miti 10 papai 20, papai ngapi hizo? 200. Na kila papai ina mbegu 100. Kwa hiyo na mbegu kiasi gani? 20,000. Ukichukua 10% ya 20,000, mbegu ngapi? 2,000. 2,000 ukipanda unakuwa mipapai mingapi? 2,000 jumlisha ile 10 mara papai 20.
4,000 na huko.
Maana nilikuwa nimemuuliza swali hili.
Mtu aliokoka anawezaje akawa tajiri? Ndio ilikuwa swali langu. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni Mchaga Machame. Na si bila hela hatukai vizuri sana yani. Eh? Yaani ni majasiri mpaka tukamuua Yesu ili tupate mshiko. Nakumbuka wakati nilivyoiona, alafu kuna mama mmoja, wengine hamjui, kuna mama mmoja kwa Mama Christopher. Alikuwa na matatizo mama, sio hata siku hizi yuko wapi. Yaani ana matatizo. Yaani ana matatizo, mtoto wake yaani mama ana matatizo, alafu akusikilizi. Muda wote anawaza mashetani. Muda wote yeye anajiona yani. Kwa hiyo Mungu akaniambia ile 20,000 uliyoipata jana nataka umpe huyo mama. Nakumbuka nilipokubali presence iliyonikamata, uwepo wa Bwana ulionikamata njiani, wakati nimekubaliana na revelation hiyo kwamba hiyo ndio njia yangu ya kukua. Yaani sitaka nisahau hiyo kitu yani. Woo! Nimerudi nyumbani mwili una buzz. See? Ndio nilipopata ufunuo namna ya kutoka. Siku mwanzo nilikuwa nafanya 500 ya kubahatisha bahatisha tunashangilia. Lakini this time Bwana akapigia muhuri. Try it. Jaribu siku moja. Uzuri kwenye ile amesema wala usitumie imani, amesema jaribu. Mwambie mwenzio jaribu. Mwambie jaribu uone kama itakutosha. Okay, tuende point namba 5. Sawa? Hizi nyingine nitazimention tu kwa kwenda ili muda uruhusu. Namba 5, zima mashambulizi yote ya shetani. Zima mashambulizi yote ya nani? Ya shetani. Si shetani siku zote lazima akushambulie kwenye uchumi wako. Kwa nini? Ndio sifa yake. Kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo ni kibaka. Kwa hiyo Biblia inasema Yakobo 4:7, mtii Mungu, mpinge shetani naye atafanya nini? Atakimbia. Ndio maana tutabreki kidogo. Tukirudi hapa, kati ya kazi ya kwanza ambayo tutafanya ni kumfurusha huyu mtapeli aondoke kwenye fedha zetu na uchumi. Leo tunamkimbiza. Yaani leo. Na uzuri nimemwandalia pampas ya magunia. Kwa hiyo leo anaondoka na pampas ya magunia. Mwambie mwenzio leo ibilisi lazima aondoke. Lazima akae mbali na uchumi wako. Lazima ateme mshiko wako wote. Si wengine hamumpingi ujamaa, kwa hiyo anakaa na wavuruga kwenye fedha zetu na uchumi. Leo tunambamiza. Sawa? Na hiyo tunayotumia, mkitaka mtatumiana kwa WhatsApp, sijui na nini na nini na nini, itatumwa hapa, si mtafanyaje, itawekwa. Yaani ili kama ukuridhika kiu ya kukatika, ukienda nyumbani urudie tena. Umwambie Bwana Yesu, najua wakati ule ilifanyika, lakini jamaa amenitesa muda mrefu sana, ngoja nirudie tena. Fanya kama yule mzee alifukuzwa na mtumishi wa Efata. Alikimbizwa Lindi, akakimbilia Mtwara. Alafu yule mtumishi akahamishwa toka Lindi akahamishwa Mtwara. Alipofika Mtwara tukakutana na yule mzee mganga. Akasema ni mzee uko hapa? Akasema baba naondoka. Akakimbia akaenda Msumbiji. Kwa hiyo na wewe unamkimbiza ibilisi hapa, akifika kama sio hapa nimesema. Si unaye Yesu bouncer? Eh? Si usimwachie ibilisi akakuharass kwenye uchumi wako, akakuharass kwenye fedha. Unajua ibilisi ni bully, eh? Nani anajua bully? Kiswahili chake mimi inaitwa nini? Kuna wale watu shuleni wanaonea wenzao. Si mimi nilishapitia hiyo kitu, nilionewaga na jamaa mmoja anaitwa William. Alikuwa ni bully, ananitesa hujawahi kuona yani. Kiasi kwamba tukienda tukicheza mpira wa miguu, nilikuwa nachezaga hapo nyuma mkoba namba 5. Mpira ukija William akinifanyia hivi napisha. Kwa sababu nisipopisha yeye hajawahi kunipiga, namuogopa tu. Akiingia darasani akinikuta nimekaa, ananifanyia nainuka, naenda nakaa kwenye dawati lingine, alafu namwangalia anafanya namna hii. Kwa hiyo nasimama nasubiria, anafanya hivi, nanyanyuka tena naenda nakaa kule nyuma mwisho kule, anafanya namna hii. Basi nashukuru, naangalia chini yani. Mwaka mzima ananitesa. Mpaka jamaa mmoja anaitwa Richard, kumbe ameiona. Richard akaambia unaonewaje na huyu? Akasema sikiliza, leo tunamkunguta. Naambia Richard nitaanzaje? Akasema sikiliza, tunamtime, mimi nitajificha kwenye mti, wewe tokeza pigana naye, akikuzidi nitamkunguta leo hii mpaka ajikojolee. Kwa hiyo tukatoka, tukawa tunatoka saa 8, shule ya msingi hapo. Tuna sehemu tunapanda na naye, afu juu kama kuna kamlima kuna miti miti. Nikawahi pale na Richard akafika kwenye mti nikasimama. William akaja nikatokeza.
I mean, imagine bully alivyopanic yani. Nikamsimamisha, ambia simama. Wewe kila siku unanionea, leo tunazipiga. Either mimi nishinde ama wewe ushinde, lakini leo tunapiga. Mimi nimechoka na hii hali. Tupa mfuko chini. Naambia tunapigana, kunja ngumi, anaogopa. Naambia kunja ngumi, tunapigana leo. Richard yuko wapi? Jamaa ana panic, ajui jasho, anasema kunja ngumi, wewe si mwanaume, kunja ngumi. Sasa mbaya, mama yake alikuwa ni mwalimu kwenye shule. Ghafla mama yake akatokeza, whoop. Ikabidi watu wote dama. Lakini message imefanya nini? Mtiini nani? Mungu. Mpingeni nani? Naye atafanya nini? Kesho yake nikaingia darasani nimechelewa. Nilivyoingia tu tap, nikamtafuta William alipo. Nikamuona. Nikamwambia William akanyenyuka. Akatafuta sehemu ya kukaa, nikamwambia kwa hiyo na wewe unaye bounce anaitwa nani? Holy Ghost. Aliyoko ndani mwako ni mkuu kuliko aliyoko wapi? Ulimwenguni. Kwa hiyo jamaa lazima tufanye nini? Tumpinge. Usikubali akakuharass kwenye uchumi wako. Sema leo ni leo. Mpo tayari? Umeambiwa umpinge. Mungu akusaidie. Anasema mpinzani wenu Ibilisi anazunguka kama simba aungurumaye. Mpinge katika uthabiti wa nini? Wa imani. Ukimpinga lazima afanye nini? Iko sawa? Hiyo tutaangalia wiki ijayo. Muda umeisha, kwa hiyo ndio maana narukaruka. Tutaendelea si Jumapili tunayo. Nitarudia tena kwa mtiririko huu yani nitaenda yani. Nitapita kwa hivi vipengele kimoja. Namba 6. Ukiisha kufanya yote kusimama, simama. Kwa lugha nyepesi, simama katika uthabiti wa imani. Simama katika uthabiti wa imani. Kwa hiyo unatia msimamo. Having done all to stand, kwamba sitoki hapa. Mungu amenibariki, amenifanya mimi kuwa baraka, amenipa nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo mimi ni tajiri. Kwa hiyo sikubali taarifa nyingine yoyote, sikubali hali nyingine yoyote. No, no, no. Sawa? Sasa yote haya tutaangalia kwa undani. Leo muda umekata, umeisha. Sawa? Na ya mwisho, shiriki meza ya Bwana. Si kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya meza ya Bwana na fedha na uchumi wako. Sawa? Ukisoma Zaburi Isaya 53 mstari ule wa 4, wa 5, wa 6 pale. Anasema, mtu anasomea mstari wa 5. Isaya 53 mstari wa 5.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Mstari wa 4.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni
Amechukua masikitiko yetu, amejitwika nini?
zetu, lakini tulimdhania ya kuwa
Hapo hapo. Okay. Wangapi watakubaliana na mimi kwamba ukiwa hauna hela, bili zimepile up, unadaiwa kushoto na kulia, yani umechapika, unakuwa una masikitiko, unajaa huzuni. Kwa hiyo Yesu alichukua. Kama alichukua, wewe una sababu fa nini? Kwa hiyo nini? Unaposhiriki meza ya Bwana unasema, Baba, umaskini, upungufu na ukosefu unaniletea masikitiko, unaniletea huzuni, na Yesu aliyechukua pale msalabani. Hivyo leo hii ninahukumu roho ya umaskini, ukosefu na upungufu. Nasema haina uhalali wala nafasi katika maisha yangu, kwa sababu Yesu aliniweka huru, alichukua hiyo kwa ajili yangu. Umaskini, ama nyewe hamfanyi hivyo, mnahuzunika tu. You'll be surprised matokeo utakayoona, supernatural intervention kutoka kwa Mungu yani. Anasema wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la nini? La ushuhuda. Weka kitu mezani. Alafu ibilisi akitaka kukimbia anamwambia njoo hapa. Unaenda wapi? Kaa. Kaa.
Unamlabua wakati unakula mkate. Baba, asante kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo, imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hivyo laana, umaskini, uharibifu wa aina yoyote hauna nafasi katika maisha yangu. Leo hii napokea mema yote ambayo Kristo ameyafanya. Mimi ni mbarikiwa wa Bwana, mimi nimekuwa tajiri, kila nalotia mkono linastawi. Baba, Yakobo alibarikiwa na Isaka mbele ya nafaka na mvinyo, na mimi mbele ya mwili na damu ya Yesu Kristo leo hii nadai haki zangu zote za ustawi, mafanikio katika fedha na uchumi. Tutapiga hii kitu hapa leo. Alafu ukitoka hapo, toka ukijua kwamba unajua kwamba unajua kwamba unajua kwamba unajua fedha na uchumi wako lazima vibadilike. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya msalaba wa Yesu Kristo.